Na mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Tiffah Dangote, Diamond Platnumz pamoja na Nillan, na hapa bwana wakiwa supermarket hapa naona wameweza kupewa risiti ya vitu ambavyo wameweza kuvinunua. Unaona bwana, na Tiffah na Nillan yuko kila mmoja yuko na zake hapa. Hizi ni risiti za vitu mbalimbali ambavyo wamemaliza kuvinunua. Nadhani nimeshakuletea video nyingi sana ambazo zinawaonesha bwana wakiwa wananunua.
Angalia mkeka wa dada kwa mrefu, angalia mkeka huu kwa mfupi. Ndio ukienda kufanya shopping na hata mwanamke na mwanaume. Cheki karatasi la udada huko. Hapo vikaratasi vya muuni wangu, yani simple. Ndio maisha hapo hiyo.
Christmas, your Christmas began.
Where we heading to?
Ehlanganisise
100 and
966.
Kama huyu hapa akaja akasema, anasema kwamba na wa kiume waga ni kipenzi cha mama seriously. Anasema kwamba hata kufanana huwa hivyo, wa kike hufanana na baba, wa kiume hufanana na mama. Yakaja akasema kwamba same to me, nimeona kabisa Diamond Platnumz anamtenga Nillan. Yakaja akasema pia kwamba huyo wa kiume yupo independent, kama humfuatilii. Anasema kwamba utahisi kama humfuatilii utahisi anatengwa, but hivyo ndivyo alivyo. Anasema kwamba ni bora sana maana si wa kike huyo. Yakaja akasema kwamba huyo mtoto wa kiume alishamuona Tiffah kafika, kakuta baba na kaka washa kwamba huyo wa kiume alishamuona Tiffah kafika, akakuta baba na kaka wameshaonana muda. Du, huyo alichokiandika sijakielewa. Yakaja akasema mtoto wa kiume haitakiwi afanyiwe vile kama wa kike. Yakaja akasema kwamba anasemaje, ukishakuwa na watoto wawili jinsia mbili tofauti utaelewa. Anasema watoto wa kike siku zote ni vipenzi vya baba. Yakaja akasema kumbe nao umeliona hilo. Mwingine kamkumbatia, mbona mwingine kama hamjali. Yakaja akasema kila nikikumbuka Tiffah kazaliwa namuona hapa hapa Insta, na sasa hivi kawa mkubwa, lakini maisha yangu ni yale yale mpaka najiona mimi ni fungu la kukosa kwa kweli. Huyu akaja akasema kwamba usijinenee hivyo kabisa, maana mdomo huumba, wakati wako bado Mwenyezi Mungu atakupatia na wewe. Kikubwa ni uhai na juhudi uiweke kwa chochote unachokifanya bila kuangalia ukubwa wake. Tumebarikiwa tofauti tofauti. Huyu akaja mwingine akasema kwamba amshukuru Mungu hadi leo unapumua vizuri. Kuna wenzio walishakufa na kuna wengine wapo kitandani. Kwa sababu kwamba ni jambo la kumshukuru Mungu. Kuna mtu ana maisha magumu anatamani ulipo wewe, kikubwa ni pumzi. Huyu akaja akasema first born wa kike mara nyingi wanakuaga vipenzi vya baba zao. Anasema kwamba wanaokubali nadhani wanaelewa hapa. Yakaja akasema pia kwamba nakuelewa kabisa, hata mimi ni mfano umri kama huo wa Tiffah, mimi na babangu yani hutuambii kitu. Anasema tukakuelewa, na hapo nyuma yangu kuna wa kiume wanaonifuata wawili. Yakaja akasema kwamba si mmeshaona. Anasema kwamba haya turudini kwenye vyumba vyetu sasa. Anasema mara mjusi kafiri kakatiza nduki anakimbizana na kumbikumbi. Alichokiandika hata sielewi. Yakaja akasema wa kiume mbona anawekwa kando jamani? Yakaja akasema pia kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye na nahisi anajua hapendwi. Kwamba hamna kitu kinaonekana live mpaka mtoto naye anahisi anajua kabisa hapendwi. Yakaja akasema kwamba unataka awe kama mama wa kiume ni mikazo mwanzo mwisho. Yakaja akasema kwani ndo hamjui au mnajizima data? Kwa sababu kwamba vidume tunaelewa, hasa ukishakuwa na watoto wa kike na wa kiume. Wa kike unampenda sana baba na wa kiume, baba na wa kiume, baba na wa kiume, kwamba wa kike anapendwa sana na baba, okay, na wa kiume anapendwa sana na mama. Anasema kwamba waga iko hivyo, labda wangelikuwa wote wa kiume hapo ungejaji. Mwingine pia akaja akasema, anasema kwamba shida ipo kwa msindikizaji tu.
Huyu akaja akasema hilo huyu naye bwana bendera fata upepo anasumbukaga kila kona. Huyu akaja akasema kwamba kwa hiyo Kanila ni ndo akaja hajakaona. Huyu akaja akasema kwamba yule mwana aliyekuwa na Tiffah sio riziki. Huyu akaja akasema kwamba ila kuna mijitu bwana humu mikubwa na mindevu, lakini nakazana kusema Nila ni hapendwi na babake. Ina maana mpaka kwenu haipo hii kwamba mtoto wa kike ni kipenzi cha baba na wa kiume ni kipenzi cha mama, na mmeamua au mmeamua tu kutuletea chuki zenu za maisha yenu magumu ili mjiponye moyo. Yakaja akasema kwamba mnaonaje shemeji yenu anazidi kwamba mnamuonaje shemeji yenu anazidi kukua tu. Mie naendelea kutafuta mahali huku. Huyu nadhani anataka kumuoa Tiffah. Okay. Yakaja akasema hiyo yote ni anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo yote ni mazuri ila na hela ndo inayoyapendezesha zaidi. Yakaja akasema pia kwamba oya, anasema huyu mrembo akaze mwendo. Yakaja akasema pia kwamba Tiffah Dangote ila Nila ni sio damu yetu kabisa wa Tanzania. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo Noeli anaishi kwa wezombi. Yakaja akasema Diamond Platnumz anataka ashike alivyogundua sio Zuchu ni mwanae. Jamani. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anatokea Tanga mapenzi alipozaliwa. Mtoto ni na wowowo na ni majaliwa.